Na sasa Waziri wa Mambo ya Nje baada ya Jaji Mkuu naye yupo tayari kwa ajili ya kuweza kupata chanjo hiyo.
Gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, tuna sababu ya kushikana.
Naam, Waziri Mkuu naye tayari ameshamsindikiza Mheshimiwa Rais na anarejea katika eneo hili.
Kasi unavyo dalili, nenda kituo cha afya usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona, mapema ujiuguze, mafua, kikohozi, homa.
Kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya.
Usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana.
Naam, tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa naye ameshapata chanjo yake.
Ukiona dalili kapime, wawili wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapotea.
Kinga mimi na kwa kinga wenzangu, sikohoi, sipigi chafya bila kufunga mdomo na pua.
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa.
Wenzangu wa vyombo vya habari, baada ya kumaliza Waziri Mkuu mstaafu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa tutaelekeza kamera zetu na Waziri wa Mambo ya Nje, lakini tutaelekeza kamera zetu sasa katika eneo lile la kule ambalo viongozi wa dini wanapata chanjo. Viongozi hapo mbele.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, tuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa guze mafua, kikohozi, homa kali, nenda, nenda kamwone daktari, nenda. Kichwa kuuma,
Naam, tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amekwisha pata chanjo yake, na sasa mama yetu Mama Pinda naye anasogea katika eneo lile ili naye aweze kupata chanjo yake.
hizo ni dalili.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine.
Barakoa ivae sawa sawa, kufata maelekezo, si unajua ndiyo dawa.
Najikinga mimi na kwa kinga wenzangu.
Tisa, changamoto ya kupumua man, mambo za kushika pua ni sawa kupiga tizi huku umevaa barakoa.
Napanda daladala ikiwa na siti kama imejaa nashuka, nashuka.
Naam, sasa Katibu Mkuu Kiongozi anapata chanjo yake naye.
Sio kusema mbona konda unakurupuka, kurupuka. Barakoa navaa popote.
Kuna joto, tuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani ikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuoshe wakati wa kupanda na kushuka pia.
Zizwa.
Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi.
Jikinge, wakinge na wengine. Corona, corona, inazuilika.
Tayari mkuu wa mkoa amekwisha pata chanjo yake za kupata chanjo ya Uviko 19.
Funga mdomo na pua yangu. Tena najiamini na kujali afya yangu. Ishi uimarike we, usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe.
Naam, Baba Askofu Ruwaichi Naye anajiandaa pale kuweza kupokea chanjo hiyo baada ya Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania yeye kuwa ameshapata na kwa 19.
Na mapema ujiuguze, mafua, kikohozi, homa kali. Nenda, nenda kamwone daktari. Nenda. Kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji, achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua, fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima.
Chanjo yake sasa tafuatiwa na viongozi wengine kama alivyotangaza hapo awali, na pia baadhi ya wasanii wataungana na viongozi
Kujilinda wajibu, tupambane nenda, usipate
Haichagui dini wala kabila, desturi wala mila, kikupata karantini unatengwa na hadhira, mwendo ni
hao kuweza kupata chanjo hizo.
Na nao maji safi tiririka na sabuni, vipi we mwenzangu?
Hey, mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah. Distance angalau watu watatu, yeah. Kazi itaendelea vipi tukipoteza